Taarifa hii inatokea mkoani Arusha ambapo nabii mkuu Mheshimiwa Dr. Joe Devi amejenga kanisa katika eneo la Lemguru wilayani Arumeru mkoani Arusha na kumkabidhi Mtume Jacob Sabore kwa ajili ya kuamsha injili ya kinabii katika maeneo hayo. Pamoja na hayo, nabii mkuu ameweza kuwasaidia watu zaidi ya 13 kuwapatia mitaji ambayo itakayowawezesha katika kukuza biashara zao.
Ni nabii mkuu sasa. No, watu wenyewe wanaongea, sio sisi. Sasa hivi tunajibandika majina makubwa sana ambayo hayana kazi. Hebu tuyatendee kazi yale majina tunayojiita sasa. Kila mtu atendee kazi jina lake alilojiita kanisani. Onyesha kwamba sasa wewe unaendana na jina au cheo ulichojipa kanisani. Mbona mmecheka? Haleluya, sema haleluya. Anasema kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yale katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Yeye nani? Yesu Kristo. Mstari wetu wa mwisho kwa siku ya leo wa kazi ya kanisa hili ni mstari wetu wa mwisho ni Luka 10 mstari wa 9, mstari ninaopenda kwa maisha yangu yote. Ni msingi wa ngurumo ya upako. Uko tayari? Kwanza ngoja niwaulize swali kabla sijausoma mstari huu. Nani anayeponya? Ni wewe au ni Yesu? Nilijua tu mtajibu ni Yesu. Nilijua tu mtasema ni Yesu. Na Yesu alipoondoka alisemaje? Mimi naenda kwa Baba, kazi nizifanyazo nyinyi mtafanya, na kazi kubwa kuliko hizi mtafanya. Haya, tuanze. Kazi ya kwanza alifanya nini? Uponyaji. Kwa hiyo ina maana amekupa wewe kazi ya nini? Na ufanye hiyo na iwe kubwa zaidi. Kazi ya miujiza alifanya, kufanya. Ametuachia sisi. Kazi ya kulisha watu, kwa hiyo ametuachia sisi. Sasa ngoja nisome mstari. Luka sura ya 10 mstari wa 9 unasema hivi: Yesu aponye wagonjwa waliomo, awaambie ufalme wa Mungu umewakaribia. Nataka kujua kama mnafuatisha Biblia. Mimi nimesoma hivi makusudi, nataka kujua, je, unafuatisha Biblia kama unayo kwenye simu yako au umeibeba? Maana sisi watu wa zamani tulioishi mara mbili, tuliishi zamani na sasa. Tofauti na hawa wanaoishi sasa, watu wa sasa hawajui tena Biblia za makaratasi, wanajua Biblia za kwenye simu. Sisi watu wa zamani tunajua Biblia ya makaratasi na ya simu. Kwa hiyo tunajua vyote, sisi tumefaulu. Sasa jamani, hata hiyo ya simu umeshindwa kusoma? Tusome tena mstari. Unaanza na neno gani? Unaanza na neno gani? Waponyeni. Kwa hiyo ina maana nani anaambiwa huu mstari? Luka sura ya 10 mstari wa 9. Anaongea kwanza haya maneno ni nani? Ni Yesu. Yesu anatuambia akina nani? Sisi. Anatuambiaje? Waponyeni wagonjwa waliomo. Nani awaponye? Eti anawaambia kina nani? Nani awaponye? Waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umewakaribia. Watu wanapoponywa magonjwa, watu wanaposapotiwa shughuli zao, mitaji na maisha mengine, huo ndio ufalme wa Mungu. Hapo ndio ufalme wa Mungu umewakaribia karibu yao sasa. Serikali tukufu ya ufalme wa Mungu inatatua mahitaji ya raia wake. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo sasa hili msilisahau, pia ni jukumu la nini?
La kanisa. Sasa nataka kutoa tamko la wakfu na ufunguzi wa kanisa. Ningependa kila mtu popote ulipo usimame kwa heshima hii. Sasa nitoe tamko la wakfu na ufunguzi wa kanisa. Baada ya hapo nitatatua kero za raia wa serikali tukufu ya ufalme wa Mungu, wale niliosema. Sasa simama kila mtu mahali ulipo kwa heshima, umheshimu Mungu. Nyanyua mkono. Nikaweza kujenga jengo hili kwa ajili yenu. Jengo hili likawe baraka kwa kila atakayefika eneo hili. Jengo hili likaguse kila atakayefika eneo hili. Kila atakayesali mahali hapa kanyaga tu magonjwa, kwa sababu leo hii ameniheshimisha kusimika jengo hili kwa utukufu wa jina lake. Naliweka wakfu jengo hili likawe la baraka. Kwaya zitakazoimba, waimbaji mbalimbali, kukawe ni baraka. Watu wapya watakaokuja, mahitaji yao yakajibiwe. Watoto watakaozaliwa na kubarikiwa mahali hapa wakawe baraka. Watu watakaobatizwa katika eneo hili wakawe ni baraka. Kila kitu kitakachofanyika mahali hapa kikawe ni baraka, kuanzia sasa na milele. Iwe hivyo. Amina. Natangaza kwamba nimeliweka wakfu jengo hili kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuanzia sasa nimelifungua rasmi. Amen. Tumshangilie Yesu Kristo kwa utukufu mkubwa sana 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 sana. Tumshangilie Mungu. Haleluya. Mungu atawajibu mahali hapa maombi yenu. Keti.
Vitumbua.
Vitumbua, sawa. Hapo umepata. Mama, unapikaga vitumbua? Wewe unapika vitumbua?
Ni watoto napikia mimi nauza Kiswahili.
Nani watoto?
Eh.
Ah, wewe unauza.
Eh.
Mimi napenda vitumbua.
Mm.
Nitakuja kula siku nyingine.
Na karibu.
Si ndio?
Eh.
Inabidi nije na msafara wangu nipaki karibu na karai lako nile hapo mpaka saa 4 mpaka saa 5 kuanzia asubuhi.
Kabisa. Kabisa.
Haya, sasa unaomba shilingi 50,000, nina kusapoti shilingi 300,000. Sara Isai. Hapa umeandika unafanya biashara gani?
Nyanya na vitunguu.
Nyanya na vitunguu, sawa. Na una mtaji wa shilingi ngapi umeandika?
10,000.
Sawa. Na ombi lako lilikuwa shilingi ngapi?
100,000.
Nitakuruzuku shilingi 300,000.
Asante baba.
Wa mwisho, Gloria Mitawas. Biashara yako ni nini?
Biashara yangu baba ni mahindi na maharage.
Na kwa sasa mtaji wako ni shilingi ngapi?
150,000.
Na ulikuwa unaomba kuongeza shilingi ngapi?
40,000 baba.
Kwa hiyo nitakusapoti shilingi 300,000. Jamani, mnaonaje? Ongeze. Mungu akuongeze. Na wewe Mungu akuongeze. Mwingine? Mungu akuongeze. Mungu akuongeze.
Kwa Kimasai ukishakabidhiwa hii ina heshima kubwa.
Mungu. Oh.
Kubwa tu kuliko hata mtu akifanya kitu kingine.
Oh.
Kwa hiyo wana wa Lemguru, hii ndio ishara yao tulipowaongoza kwamba tufanye jambo hili.
Jamani, nashukuru sana kwa heshima hii mlionipa.
Amina baba.
Mungu asiwapungukie.
Amen.
Mungu asiwapungukie, awaongeze.
Amen. Asante sana.
1,100,000, lakini ya kwake keshi anayo shilingi 300,000. Kwa hiyo Karatu, changamka mlipo. Karatu, changamka, changamka mlipo.